Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kuhusiana na Diamond Platnumz baada ya kutoka Marekani kule kuna show ya Summer Jam ambaye iliyoandaliwa na kituo cha televisheni cha Hot 97. Sasa jana amerudi Uingereza, London, kushuhudia show kubwa kweli kweli ya msanii mkubwa duniani Chris Brown. Na bwana, katika hiyo show bwana, kubwa zaidi ni kwamba kulikuwa na wasanii wengi sana wakubwa ambao waliweza kuhudhuria ile show ya Chris Brown. Na moja kati ya wasanii wakubwa hapa Afrika ambao waliweza kuhudhuria hilo show ni Davido, na hii imempa fursa Diamond Platnumz kuweza kukutana na Davido kwa mara nyingine tena. Hii tunafahamu kwamba Diamond na Davido waliwahi kufanya hit song huko nyuma na number 1, na ndio ile iliweza kumfanya Diamond aweze kujulikana kimataifa. Lakini kubwa zaidi jamani, katika hii show ya Chris Brown ni ubunifu wake ambao huwa mara kwa mara anaufanya kushuka na electric wire kutoka juu na kucheza na kama hivyo ambavyo mnavyoona. Ni ubunifu mkubwa kusema kweli, na hii imekuwa kivutio sana kwa watazamaji wengi wa show zake. Na Diamond hapa kama mnavyoona, anavyoona namna ambavyo Chris Brown ana perform, pia na yeye anajifunza. Huenda tukashuhudia mambo mazito na makubwa na ubunifu mkubwa katika show zake zinazokuja. Lakini kubwa zaidi jamani, katika hii show ya huko London ambapo Chris Brown ameweza kuperform, hii inaleta picha gani kwamba Diamond amekwenda kushuhudia, ametoka Marekani, pengine watu walisema anaweza karudi Tanzania, lakini kaenda kukutana na Davido na kwenda kushuhudia hii show. Mimi naona kama ni moja kati ya hatua kubwa sana ambazo Diamond anapiga kuhang out na watu maarufu zaidi duniani, na yeye amekuwa moja kati ya watu maarufu zaidi duniani. Tumeona the way ambavyo akitembea mitaani huko Marekani, Uingereza, the way ambavyo watu wanamtambua kwamba this is Diamond, yo, this is Diamond, watu wanamjua kwamba huyu ni Diamond. Lakini ukiangalia mafanikio ya Diamond Platnumz na the way ambavyo Waswahili sisi tunavyoweza kumshindanisha na wasanii wengine hapa Tanzania, mfano saa hii hapa amekuwa akishindanishwa na Harmonize. Diamond na Harmonize wanashindanishwa kwa sababu labda let's say wameanza swala zima la ndege zile private jet. Mara ya kwanza wamefananisha private jet na Aviator, lakini wakaja kufananisha pia shows. Diamond amefanya shows kubwa na nini, Harmonize ameenda kufanya show wapi? Mwanza, na huko Simiyu. Ni kama mbingu na ardhi vile, huwezi kuwafananisha kwa sababu mafanikio ya Diamond Platnumz ni makubwa sana kwa saa hii. Na mimi niweze kusema tu Mswahili na kwamba hakuna namna ambayo unaweza kumfananisha msanii huyu Diamond Platnumz na msanii mwingine wa Tanzania. Labda itakuwa ni vichekesho tu, mnaweza kufanya kujichekesha, kujitekenya wenyewe na kujichekesha wenyewe. Lakini ukiangalia hatua alizopiga huyu bwana ni namna ya kujifunza, yani kwamba wasanii watakiwa wajifunze kwa hiki ambacho anachoendelea kukifanya Diamond Platnumz huko nje. Jamani, ni hayo tu ambayo nimekuleteeni kwa saa hii hapa kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kuhudhuria show ya Chris Breezy. Sasa embu tutazame kidogo kionjo cha show hiyo ambayo Diamond alikwenda kutazama na matukio kadhaa ambayo yametokea hapo London siku ya jana usiku.
Let's go, London.